Tumeamka vizuri kabisa, wengine tukiwa tuna bashasha kubwa usoni, hususan kwa wale mashabiki wa Cleveland Cavaliers ambao hii leo wamevunja ule ukame wa miaka 52 kwa kutoa ubingwa wao wa kwanza tangu mwaka 1964 baada ya kuicharaza leo Golden State Warriors katika uwanja wao wa nyumbani pale Oracle Arena kwa jumla ya vikapu 93-89. Bila shaka mashabiki wa Cleveland Cavaliers popote pale ambapo walipo hivi sasa, Rajab Said Mfaume Banega atakuwa unaongoza mashabiki wa Cleveland Cavaliers hapa nchini kwa ajili ya kushangilia ushindi huo ambao ni wa kwanza ndani ya miaka 52. Hongera kwao, lakini vile vile hongera kwa LeBron James ambaye amekuwa MVP katika fainali, ikiwa hii ni mara ya tatu katika fainali za tatu mfululizo anakuwa MVP ama Most Valuable Player katika mchezo huu wa basketball. Na hivi sasa ni kualike sasa katika sehemu ya yasemavyo magazeti, ambapo ni kujuze sasa magazeti ambayo ninayo hapa asubuhi hii ya leo ni pamoja na gazeti la Nipashe, lakini vile vile gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu, gazeti Mwananchi, gazeti Jambo Leo sauti ya jamii, gazeti Uhuru ukweli daima, gazeti Majira, gazeti Huru la kila siku na gazeti Habari Leo, bila kusahau gazeti la The Citizen ambalo lenyewe huandikwa kwa lugha ya Kiingereza. Nianze moja kwa moja yasemavyo magazeti kwa kuangazia gazeti la Nipashe ambapo ukurasa wake wa kwanza unaandika msaidizi wa Askofu Gwajima atoa tamko, wafuasi wake wafungwa mdomo sakata la polisi. Habari hii inaendelea ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini habari nyingine ikisema bodaboda wachonganisha serikali na wabunge CCM, mjadala wa bajeti ya serikali kuhitimishwa leo. Wahitimu wengine wa Chadema watimuliwa na polisi. Habari hii ikiendelea ukurasa wa tatu wa gazeti hili la Nipashe mwanga wa jamii. Kubenea amshtaki naibu spika mwendokasi kwa kadi leo. Kuanza leo mabasi ya mwendokasi jijini Dar es Salaam yataanza kutoa huduma kwa kutumia kadi. Hiyo ni habari ambayo inaandikwa katika ukurasa wa kwanza wa gazeti hili la Nipashe, lakini ikipatikana kwa undani kabisa katika ukurasa wa 29. Kurasa za ndani za gazeti hili, msaidizi wa Gwajima atoa tamko zito, bodaboda wachonganisha serikali na wabunge, wahitimu wengine Chadema watimuliwa na jeshi la polisi. Hiyo ni gazeti la Nipashe ukurasa wake wa tatu. Lakini nikiangalia hapa katika ukurasa wa kwanza naona kuna habari picha ambayo inaonyesha baadhi ya waumini wa kanisa la Ufufuo na Uzima linaloongozwa na Askofu Josephat Gwajima wakiwa katika ibada Ubungo jijini Dar es Salaam hapo jana. Ni habari picha ambayo inaonekana katika gazeti la Nipashe katika ukurasa wake wa mwanzo. Habari picha hiyo inanipa fursa ya kuliweka kando gazeti la Nipashe na nishike mkononi mwangu sasa gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu, ambapo ukurasa wake wa kwanza linaongozwa na habari inayosema tumbua tumbua CCM mwezi ujao, Rais Magufuli kuja na safu mpya ya uongozi, Dr. Tulia maratani tena. Ni gazeti la Tanzania Daima likiandika namna hiyo. Gwajima asakwa bila wito. Vipaji shuleni vimeadhibiwa kwa makosa ya serikali. Hilo ni gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu likiandika katika ukurasa wake wa kwanza. Ukurasa wa pili wa gazeti hili kuna habari inayosema Gwajima asakwa bila wito. Hakuna kimeta chemba na Kondoa. Polisi wavunja tena mahafali ya wanavyuo Chadema. Lakini wanavyuo wachoshwa kuhusishwa na ukahaba. Hilo ni gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu likiandika katika kurasa zake mbalimbali la gazeti hili. Nikiweka pembeni sasa gazeti la Tanzania Daima, nishike mkononi mwangu gazeti la Mwananchi ambalo lenyewe ukurasa wake wa kwanza linaongozwa na habari inayosema Nape amtupia zigo Lowassa, mkulima aliyempiga risasi na kumuua RC Kleruu, mkulima aliyempiga risasi na kumuua RC Kleruu namba 1. Polisi watawanya mahafali mengine ya Chadema. Kila mbunge kukatwa shilingi milioni 60 kwa kiinua mgongo. Haya, hilo ni gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa kwanza likiandika namna hiyo. Lakini habari nyingine ikisema Dr. Tulia Ackson ashtakiwa kwa mara ya pili, CAF yaipiga marufuku Yanga. Hilo ni gazeti la Mwananchi likiandika ukurasa wake wa kwanza hapa. Lakini katika ukurasa huu wa kwanza hapa nikiangalia kuna habari picha ambayo inaonyesha waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto Ummy Mwalimu akimwangalia mtoto wa miaka 3 Arafa Salim aliyelazwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma kutokana na kuugua ugonjwa usiofahamika. Alitembelea watu 6 wa familia moja waliolazwa hospitalini hapo kwa ajili ya kupatiwa matibabu baada ya kuugua ugonjwa huo. Hiyo ni habari picha ambayo inapatikana katika ukurasa wa kwanza wa gazeti hili la Mwananchi, na hivi ndivyo unavyoonekana ukurasa wa kwanza wa gazeti hili. Nifungue sasa lau kwa uchache katika kurasa za ndani za gazeti hili.
Katika ukurasa wa pili kuna habari inayosema polisi watawanya mahafali mengine ya Chadema Moshi, maboresho 6 sheria ya manunuzi. Mjane asimulia mumewe alivyouawa. Hilo ni gazeti la Mwananchi likiandika katika ukurasa wake wa pili na watatu. Lakini habari nyingine ikisema kila mbunge kukatwa shilingi milioni 60 cha kinua mgongo. Hilo ni gazeti la Mwananchi likiandika hivyo katika kurasa zake mbalimbali. Na naeleka kando sasa gazeti hili na mkononi mwangu nashika gazeti la Jambo Leo sauti ya jamii, ukurasa wake wa kwanza likiongozwa na habari inayosema wabunge CCM leo kukwamisha bajeti, mafuta ya taa yaadimika Dar na mikoani. Lakini vile vile kuna habari inayosema futari ya ua watatu Morogoro. Hilo ni gazeti la Jambo Leo likiandika namna hiyo. Kurasa za ndani za gazeti hili la Jambo Leo, mafuta ya taa yaadimika nchini, futari ya ua watatu Moro, lakini Kubenea akimbilia kamati ya kanuni. Mwalimu asema ugonjwa uliozuka Dodoma si kimeta. Hilo ni gazeti la Jambo Leo. Habari nyingine ambayo anamaliza nayo anasema wabunge wasema uelewa mdogo wa mikataba unamaliza taifa. Namalizana nalo kwa namna hiyo gazeti la Jambo Leo sauti ya jamii, na nishike sasa gazeti la Uhuru ukweli daima. Uhuru lenyewe laongozwa na habari inayosema Lowassa acha ghariba za siasa, asema Sendeka. Haya, lakini habari nyingine ikisema mihogo yenye sumu ya ua watatu Moro na mmoja hoi, baba na mama mbaroni kwa kumtesa mtoto. Ugonjwa wa ajabu waibuka Dodoma, laandika pia gazeti hili la Uhuru. Lakini habari nyingine ikisema ugonjwa wa ajabu waibuka Dodoma, watu 7 wafariki dunia, wengine 21 wamelazwa. Shirika la Afya Duniani, mkemia mkuu pamoja na TFDA na TAMISEMI wachunguza. Waethiopia 58 wadakwa pwani. Mila potofu kikwazo kwa wanawake wa Kimasai. Wanachama CCM wajivunia mkutano mkuu wa Julai 23. Bajeti ya serikali itaondoa utegemezi, asema Aisha Rose. Haya, mbaroni kwa kumbaka binti yake, DC Makete awashukuru wananchi. Hilo ni gazeti la Uhuru ukweli daima likiandika namna hiyo, huku katika ukurasa wake wa kwanza kukiwa na habari picha inaonyesha waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, ajira na walemavu, Jenista Mhagama akiwa katikati hapa akifurahia muhogo katika kijiji cha Mazai wilaya ya Mpwapwa mkoani Dodoma mwishoni mwa wiki. Muhogo huo unatokana na mbegu zilizotolewa na ofisi ya waziri mkuu kupitia idara ya uratibu na maafa kwa ajili ya kukabiliana na njaa. Hilo ni gazeti la Uhuru na hiyo ni habari picha ambayo inaonekana katika ukurasa huu wa kwanza wa gazeti hili la Uhuru. Nikipeni sasa gazeti la Uhuru mkononi mwangu nakuwa na gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku ambalo lenyewe ukurasa wake wa kwanza linaongozwa na habari inayosema CCM yasema Gwajima mchonganishi, adaiwa kupoteza nguvu ya Mungu, Askofu Ikonga naye amtolea uvivu. Haya, usafiri BRT sasa kutumia kadi na tiketi. Lubuva akusanya milioni 150 Coco Beach mihogo. Haya, hii ni gazeti la Majira likiandika ukurasa wake wa kwanza namna hiyo, lakini kurasa za ndani za gazeti hili naona kuna habari inayosema manispaa Kinondoni yatuhumiwa kuzuia fedha za halmashauri ya Korogwe. Chanzo matukio ya ubakaji na mimba Shinyanga chatajwa. Tutaajiri watumishi 30,000 sekta ya afya, asema Dr. Tulia. Mzazi ajifungulia ndani ya mtumbwi. Hilo ni gazeti la gazeti hii habari ambayo nikusomea kwa ufupi inasema mkazi wa wilaya ya Simanjiro mkoani Manyara, jana jina limehifadhiwa, hivi karibuni amejifungulia ndani ya mtumbwi wakati akipelekwa kituo cha afya baada ya kupatwa na uchungu. Haya, namaliza nalo hivyo gazeti la Majira, lakini katika ukurasa wake wa kwanza kuna habari picha inayoonyesha mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Ernest Mangu akitoa maelekezo kwa wasimamizi wa kituo kipya cha kupokea simu za dharura, yani call center, baada ya kufanya ziara ya kukagua maendeleo ya ujenzi wa kituo hicho ambacho kitazinduliwa hivi karibuni. Kupitia kituo hicho wananchi wataweza kuripoti matukio yanayopokewa mapema tofauti na ilivyo hivi sasa. Ni habari picha inayopatikana katika ukurasa huu wa kwanza wa gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Gazeti Habari Leo lenyewe laandika ukurasa wake wa kwanza, sheria ya manunuzi ya vuruga wabunge. Kesi asema baadhi ya wabunge na madiwani ni majambazi. Msigwa asema tatizo wanajifanya wanajua kila taaluma. Mtu wa saba afariki ugonjwa wa ajabu Dodoma. Majibu 10 ya bajeti yasubiriwa leo. Hilo ni gazeti Habari Leo likiandika ukurasa wake wa kwanza. Kurasa za ndani za gazeti hili, ukurasa wa pili nakutana na habari inayosema mtu wa saba afa ugonjwa wa ajabu Dodoma. Majibu 10 ya bajeti yasubiriwa bungeni leo. Ni gazeti hili la Habari Leo. Wachungaji wa mjia juu.